رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العلي العظيم. Katika mada yetu ya Ibilisi leo tunataka kuingia kwenye nukta nyingine, nayo ni kujibu pia suala inaouliza, je, majini wapo ama ni fikra tu za kijamii na za kikhurafati? Na ikiwa jibu litakuwa naam, majini wapo, wakoje majini? Na je, hizi habari nyingi zinazozunguka mitaani na mabarazani kuhusu majini zina ukweli kiasi gani au hazina ukweli? Lakini kabla siyaanza, nitatukua kama dakika 5, sitaki kusimama zaidi, kurudi kufunga yale tulokuwa tukizungumza yana, kwamba katika darsa yetu ya yana tulikuwa twajibu suala la kwamba huyu Ibilisi ni katika majini au ni katika malaika, na tukaona kwamba kuna mgawanyiko kwa wanazuoni katika masala haya. Kuna wanaonena kwamba Ibilisi ni katika malaika, kuna na wanaonena kwamba Ibilisi ni katika majini, na kila upande ukatoa dalili zake. Lakini kwa ufupi na kwa maoni yetu ni kwamba twalalia zaidi upande wa wale wanaonena Ibilisi ni jini, na kwa sababu ya mambo niloanza kuyazungumza ambayo nayafupisha leo. Ya kwanza ni usaraha wa aya ambayo Mwenyezi Mungu iliyoko katika Suratul Kahf, aya iliyotuambia illa ibilisa kana minal jinni, malaika walisujudu walipoamrishwa kusujudu, ila ibilisi kana minal jinni, ambao Az-Zamakhshari katika mufassirina Na Ashengeti pia katika mufassirina wanena ni kama kwamba hapa ndani Mwenyezi Mungu amelifumba suala. Yani aliponena Mwenyezi Mungu wa idh qulna lilmalaikati isjudu li Adama, tulipowaambia malaika msujudieni Adama, fasajadu, wakasujudu wote, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Huenda mtu akauliza suala, kwa nini Ibilisi hakusujudu? Sasa Mungu alileta jibu, suala halikutajwa, limekuja jibu. Na hii ni katika lugha ya Kiarabu iko sana, wenyewe hunena ni ishkalun matwiyun, ama ni sualun matwiyun, ni suala lilofumbwa ndani ya ibara mpaka ulitoe wewe. Kwa nini? Annahu minal jinn, kwa sababu yeye ni katika nani? Majini, ndiyo fafasaka, akawa fasiki. Lao alikuwa ni malaika hangekuwa hivyo. Na hili ni nasun sarihun ya kuonesha kwamba Ibilisi ni katika majini. Pili, nikanena katika dalili inayotupa nguvu sisi ni kwamba maulamai wakubaliana kwamba malaika hawafanyi maasia, la yasuna Allaha, hata Qur'ani imenena ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sasa kuasi kwa Ibilisi ni dalili wazi ya kuonesha kwamba Ibilisi si katika malaika. Tafsiri nyingine za kubambanya sasa masala ya kwamba alikuwa ni malaika akatolewa akafanyiwa maskhi akabadilisha akawa jini. Hizi ni zitu, ni maoni, si mabaya, lakini zataka dalili kuzithibitisha, na aya hazionyeshi kwamba hayo mambo yalikuwa. Yani kuna fikra yaweza kuwa yenyewe ni fikra ya kweli, lakini suala inao dalili katika Qur'ani ya kuithibitisha. Fikra tu kuwa ya sawa haitoshi kuijengea itikadi, ni mpaka fikra ile pia ipate nini? Dalili za nini? Fikra ya kwamba Mungu aweza kuwabadilisha baadhi ya malaika akawafanya ni majini, kama vile aweza kuwabadilisha wanadamu akawafanya mayonda akawafanya hayawani, yani ni fikra fi haddi dhatiha sahih, fikra yenyewe iko sawa, haina pingamizi ya kiitikadi yoyote. Uwezo wa Mwenyezi Mungu upo, lakini ipo dalili? Hakuna dalili ya kuthibitisha. Ni kama mtu aje, kama ule alikwenda kumuuliza Imamu Sadiq nafikiri, ama mmoja katika maimamu wa Ahlul Bait, amwambia Mungu wenu ana uwezo, yani anao sifa ya Qadir? Akamwambia naam, anayo. Akamwambia je, aweza kuutukua ulimwengu akautia kwenye yai bila ya yai kuongezeka umbile lake wala ulimwengu kupunguzika umbile lake? Katika suala la kwanza alimuuliza ni hili. Pili akamwambia je, ikiwa Mungu wenu ana uwezo, je, aweza kumtia Mtume Muhammad motoni na kumtia Ibilisi peponi? Mimi nataka hili la pili, lile la kwanza mambo marefu sitoyajibu yao. La kutunda ulimwengu kuutia kwenye yai. Linao jibu katika filosofi, lakini atakuwa mambo marefu. Mtume akamwambia Mwenyezi Mungu anao uwezo wa kumtia mwema motoni na kumtia muovu peponi, lakini hafanyi. Si kila uliwezalo hufanya. Kumbuka siku moja ni hapa darasani ama mvapi ndiwahi nimekuambia. Sasa yao mimi nikuulize wewe ndugu yangu loketi hapa, waweza kuvua nguo sasa yao hapa mbele yetu? Waweza ama huwezi? Kama uwezo, kama kudra, waweza ama huwezi? Unao uwezo wa kusimama wa kutoa nguo zote ukabaki kama siku ulozaliwa ama hunao? Tafadhali basi fanya. Utasema siwezi. Kwa nini huwezi? Kwa sababu ubinadamu wangu, utu wangu, akhlaqi zangu. Sasa nyinyi mnataka kumfanya Mungu wenu ni Mungu ambao hana mipango, kila jambo tu hufanya.
Mungu ameahidi, man amila salihan, atakayekufanya wema atamtia wapi? Peponi. Ni ahadi ametuahidi. Atakao kufanya maovu atamtia motoni. Kisha kesho wewe uende ni mwema akutie motoni, amekhalifu ahadi yake. Na hiyo ni sampuli ya udhalimu. Na mwenyewe amenena, man amila salihan falinafsi wa man asaa, kisha mwisho aya imetoa ta'lil, qaida amma, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Udhalimu moya katika maana ya udhalimu si kunyang'anya tu. Wajua sisi fikra ya udhalimu iko kwenye kunyang'anya. Udhalimu katika maana yake pana ni kukiweka kitu mahali ambapo si pake, ndio maana udhalimu. Na uadilifu ni kukiweka kitu mahala pake. Chochote unapokiweka si pake, huambiwa umefanya nini? Umekidhulumu, Sheikh. Ukatukua mai wewe ukenda ukayatia mahala ambapo si pake, umeyadhulumu mai. Lakini ukiyatukua mai ukenda ukanoshea mashamba ili kupatikane matunda, huwa umefanya nini? Umefanya uadilifu. Turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo si kila linalowezekana na si kila fikra iliyo sawa ndiyo inaothibitishwa na Qur'ani mpaka ipate dalili. Je, zipo dalili za kutuonesha sisi kwamba Mungu, Ibilisi alikuwa ni malaika kisha Mungu akambadilisha akamfanya jini? Zipo dalili hizo? Hapo ndipo kizaza. Dalili ya tatu ambayo yatupa sisi nguvu kutokuwa fikra ya Ibilisi ni jini ni masala ya yale ya kuzaa, na kwamba yeye ana kizazi, na kwamba waoana na wazaa, ambazo zitu kama hizi kwa malaika hazipo. Hizi dalili tatu takriban ndizo ambazo twanena Ibilisi alikuwa ni katika majini. Isipokuwa tu sasa kama alikuwa ni katika majini, jana tulisimama hapa, amri ilimuhusu vipi? Na kuamrishwa, waliamrishwa malaika? Naam, amri ilimuhusu. Hata kama kuamrishwa, waliamrishwa nani? Malaika. Kwa nini? Kwa sababu wasema wanazuoni, jawabu la kwanza, Ibilisi alikuwa ni katika majini na alikuwa si mkazi wa mbinguni, ni mkazi wa ardhini, lakini alikuwa ni mfanyaji ibada wa hali ya juu sana. Miaka kwa miaka Ibilisi ndio alikuwa akiongoza ulimwenguni kwa ibada, akapata promotion. Mwenyezi Mungu akamtukua kwa sababu ya ibada zake na utukufu wake, akapandishwa akenda akaishi na malaika. Si mwaka mmoja, si miaka 10, si miaka 20, si miaka 30. Akaishi na malaika kwa muda mrefu mpaka ikazoweka kwamba na yeye ni mmoja katika nani? Katika malaika. Liwapasalo malaika lampasa yeye, na lisowapasa malaika halimpasi yeye. Hata wanena hivi, hata asbaha kawahidin minhum, mpaka akawa ni kama, sio ni mmoja wao, ni kama mmoja wao. Pili, katika lugha ya Kiarabu nitawapa mifano miwili rahisi, kisha tuje hapa. Kuna kupatikana jua, kuna na kupatikana mwezi. Kuna kushikwa jua, kuna na kushikwa mwezi. Kuna na swala ya kuswali likishikwa jua, kuna na swala ya kuswali ukishikwa mwezi. Katika misamiati ya kifikihi, kushikwa jua huamkuliwa kusuf kwa kafu, kushikwa mwezi huamkuliwa khusuf kwa khe ya kitono. Kwa hivyo kuna khusuful qamar na kusufu ashams. Ikinenwa kusufu haina haja watautaje jua, shaeleweka ni kupatwa nini jua. Ikinena khusuf kwa khe haina haja utaje mwezi, shajulikana ni kupatikana nini mwezi. Ukitaka kuyatanganya yo mawili utanena hii, Wanazuoni wa lugha unena kusufani. Ukienda katika zitabu za fiqihi sayao zote, zitabu za fiqihi za madhhabi yote, watakwambia salatul kusufaini, sala ya kupatikana mwezi na yua. Watumia neno la kusufi ambalo ni la yua pia kuuingiza nini? Mwezi. Ukiwaambia ni iye, hukwambia taghliban, ni kaida iko kwenye nahwi. Taghliban, cha dhaifu hutiwa kwenye cha nguvu kikatanganywa ndani. Mfano mwingine, mwanamke akiwa uyao Kiarabu au amekuya, utanenaje? Jaat, utatia te mwisho. Mwanamume utanena ye jaa. Wanawake, wanaume wengi utanena jau kwa wau na alifu mwisho. Wanawake wengi utanena ye jina. Ndio ile ya nisaan nabii wakati akiwa khutubu, lastunna ka ahadin minan nisai inittaqaitunna. Kama wanaume hawaambiwi tunna, huambiwa tum. Wanaume ni mimu, wanawake ni nuni. Ukiwa khutubu wanaume ketini utawaambia ijlisu. Ukiwa khutubu wanawake ketini utawaambia ijlisna. Tupo jamanini? Wakiwa wanaume na wanawake utawaambia ye katika lugha ya Kiarabu. Umeingia klasi wewe vijana 40, wanaume wote utawaambia ijlisu wakiwa walikuwa wamesimama, sio? Ikiwa wanawake wote utawaambiaje? Ijlisna. Ikiwa ni mix klasi sasa, vijana 20 wanaume, vijana 20 wanawake, utawaambiaje? Ha? Ijlisu. Sasa ijlisu ya wanaume ama ya wanawake? Sasa wale wanawake waweza wasikete wakwambia hiyo amri haituhusu sisi, sababu wao umenena ijlisu, sisi yetu ni nini? Ni ijlisna. Wanazuoni hukwambia kukipatikana wanaume na wanawake hutumiwa dhamiri ya wanaume ikawatanganya na wanawake taghliban. Hiyo huitwa nini? Taghliban. Sasa ibilisi mmoja jamanini, mbee ya mamilioni ya malaika, mwamtaka Mungu awahutubu kwa unwani gani? Malaika kwa mamilioni, ibilisi wangapi? Ni mmoja, ni 0 point, sijui 000 point ukitaka kutaya. Sasa kuna maana gani mpaka na yeye aetewe amri yake peke yake? Kwa sababu yeye si katika malaika. Wanena Mwenyezi Mungu alimuingiza ibilisi taghliban, kama wewe unavyoingiza kupatikana mwezi kwenye kupatikana yua ukanena kusuf, na kama wewe unavyowaingiza wanawake kwenye dhamiri ya wanaume ukawahutubu ijlisu, na Mwenyezi Mungu aliwahutubu malaika akimuingiza na ibilisi, kwa sababu ibilisi ni mmoja tu na ni dhaifu, na siku zote dhaifu huingizwa kwenye kauli. Sijui umeelewana vizuri jamanini? Kwa hivyo wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Usinambie amri ilikuwa ya malaika na ibilisi mjini haikumuhusu. Angesimama yeye mwenyewe ibilisi akajitetea lau ilikuwa hiyo ni huja, lakini hakuitaya kamwe mwenyewe huja hiyo. Ayua kwamba yeye umo, ayua kwamba yeye umo. Yeye huja aloitaya alimwambia Mungu, mimi bwana siwezi kumsujudia Adam kwa sababu si level yangu, si level yangu. Khalaqtani min nar, Sheikh, mimi umeniumba kwa moto na huyu umemuumba kwa mtanga. Kwanza mimi niko maelfu ya miaka hukuabudu, huyu mmemuona yuzi usinyangwa. Hizi lugha ziko sana. Yana chayuzi ule tumemuona uteza taifu, yeye umekuwa ifanya shekhe mkubwa. Kupima watu kwa pasti yao au ana historia ndefu kiasi gani, sio anenacho, sio akiuacho. Wamekuwa yuzi na yana wataka kutufundisha sisi dini. Masala hasia kuyayuzi na yana, masala ayua ama hayui, ayanenao yanao dalili ama hayana dalili. Alisilimu yana, alisilimu yuzi.
Sio? Haijalishi, hakuna ngia umbee shekhe katika Uislamu. Hata lile neno sabiquna watu ulifahamu makosa, lile wasabiquna sabiquna, si kila alokuwa mbee kwamba wewe ulizaliwa kwenye Uislamu. Ndio kile kisa nilowatolea siku ile, kuna jamaa na miaka 70 amekwenda kwa Muislamu wa kawaida, amwambia nitaka unifundishe Uislamu, nitaka kusilimu. Akamwambia usisumbue. Akamwambia kwa nini? Akamwambia umri kama wako haukubaliwi tena. Umri kama wako huwa hukubaliwi tena. Ule bwana akaenda zake akajua kwamba Uislamu hautaki watu wawe wamezo expire. Kisha ule bwana akaenda akapambana na mtu mwingine, akamuelezea, bwana, mimi nina hamu sana ya kuingia kwenye Uislamu, lakini kuna rafiki yangu nimezungumza naye ameniambia la, umri wangu haukubaliwi tena. Ule akashtuka, akarudi akamuuliza, vipi? Akamwambia amekula magoma miaka 70 kisha tukutane peponi. Sisi uswali kutoka tukizaliwa, mimi nina miaka 60 sasa yao uswali. Mfano yeo mimi nimemwambia waweza kuingia kwenye Islamu, ule umepiga shahada, ikipata usiku umekufa, tuko Firdausi sote wawili. Mimi mpaka mmetoka zipai za uso. Ila hilo shekhe, hakuna masala kutukatia kwa mbeo. Ndio kuna baadhi ya Waislamu hufanya bidii kupunguza watu peponi, huona labda nyumba zaweza kuyaa zile, kusio kukaa yawa, kukawa hakuna nafasi tena, ikawa kama kwa sasi ukaenda uambiwa hakuna tena nafasi. La, ziwanda peponi ziko tele jamanini, kwa maeka. Kila mkiongeza watu watapata ploti zao, msifanye wasiwasi. Ala kulli hal, turudi kwenye mada yetu. Je, majini wapo? Sisi tukiinukia twasikia kiumbe onkuliwa jini. Toba mimi kinena, je, majini wapo? Nataka kumfikia Ibilisi, sitaki kumzungumza jini, lakini tumekubaliana kwamba Ibilisi ni katika nani? Katika majini. Kwa hivyo ikiwa majini wapo ndio Ibilisi upo, ikiwa majini hawapo Ibilisi hapo, sio? Je, majini wapo? Ama hizi ni lugha zile walozinena baadhi, ni asatirul awwalina, ni ngano za kae. Suala la kwanza. Pili, tukinena majini hawapo tutafunga topic, ima tufungeni darasa ama tubadilisheni maudhui, kwa ila itakuwa hakuna maana tukizungumze kitu ambacho hakuna. Tukinena majini wapo, litakuja suala, dalili za kuthibitisha majini wapo ni dalili gani? Ndio tumeelewana vizuri sana. Aha, baada ya kutoa dalili za kuthibitisha swala la pili. Okay, tumethibitisha, mfano tumetoa dalili kadha wa kadha, majini wapo, tumekubali. Wako vipi? Taswira yetu ni ipi ya jini? Kiumbe aina gani? Ni vile tunavyoamini sisi jini jitu la kutisha, na mara nyingine aweza kuifanya nyoka, na mara nyingine aweza kuifanya ng'ombe, na mara nyingine sijui akadhihiri kama kadhaa. Ama si hivyo, uko jini lakini sio huyo mnaomfikiria nyinyi, ni zitu aina nyingine. Nawaomba kitu kimoja ndugu zangu, sisi Uislamu wetu kubaki uko salama, yatosha kuamini kuna malaika, kuna na majini. Ukoje si lazima, wala Mungu hatakwenda kutuuliza siku ya Kiyama, wewe uliamini malaika wako walikuwa waamini wako vipi? Ueleze. Hilo hatutaulizwa. Kwa hivyo haya nitakao kuyazungumza mangine yana alaka na Uislamu, waweza kutuingiza kwenye Uislamu na kututoa, na mengine hayana alaka, yakiweza kufahamika yafahamike kama tumeyaona, mapia ni fikra tu, lakini hayana alaka na kwamba wewe lazima uyaamini ama usiamini. Tuanze na suala la kwanza. Je, majini wapo?
Kitu cha kwanza ndugu zangu Waislamu, tukizungumza kama Waislamu, na mimi neno hili nimelitilia mkazo mpaka kwenye darasa za Miraji, kwa nikizungumza mwaka jana na juzi nikagusia, Muislamu msingi muhimu wake wa kiitikadi unaombakisha yeye kuwa Muislamu ama kutokuwa Muislamu ni kuamini mambo ambayo hayaoni, ni kuamini mambo ambayo hayapati kwa hisia tano. Ndio msingi muhimu wa imani ya Uislamu. Kuamini kuna miti, kuamini kuna bahari, kuamini kuna nyota, kuna mwezi, kuna majabali. Hizi ni zitu kila mwenye maumbile, hata wanyama kina ng'ombe huziona zitu hizi. Sijui tumeelewana vizuri sana. Hata ng'ombe na punda huona ule ni mti, ule ni jabali, ile ni bahari, ile ni nyota. Kina ng'ombe, kina punda, mbwa, hawa wote bali maneno haya nilimsikia siku moja mwalimu wangu, Mungu amrahamu, Al-Ustadh Ahmad bin Ali Al-Khatib, tulipokuweko chumba cha saba madrasa, na marhamu amekufa pia wote, Mwenyezi Mungu awarahamu. Ali Umari ni classmate wangu mimi. Huyu alikuwa akipeka tuktuk, huyu Ali Umari umetondo. Allah yarhamuhu maskini. Alikuwa fujo sana Ali Umari. Sasa wakati ule kulikuwa ndio mwanzo kutoka hizi saa za China, hizi za kasio, kule kasio zile. Ukiweza kutega kulia ule mziki kama jambo kubwa ile. Wakati hono katika 86 87 hapo. Kwa jambo kubwa sana kwamba ati wewe utega baada ya dakika 5 saa hulia ti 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 ti, jambo kubwa sana lilikuwa wakati ule. Sasa yeye akawa ana kisaa chake kimekatika kanda, ni kile kidundu tu cha kati, ukiseti. Kule Madrasatun Najahi kulikuwa kuna behewa limegawanywa kwa mabao katikati, kule faslul awwal mutawasit, hapa si faslul thani mutawasit. Yeye akipanda kuna kama gogo yao la mbao, akikiweka kile amekitega, baada ya dakika 10 kitalia. Sasa ustadhi usomesha usomesha usomesha, mara kile huwa kimeanza ti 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 ti. Sasa uzengewa chumba kizima kiko wapi? Akili huyu ulia fujo. Sasa siku moja Allah yarhamu Ustadh Ahmad bin Ali zikampanda sana, nataka kutoa hichi kiswa, akatushambulia, kisha akaketi kwenye kiti akatuedhea, akatuambia angalia, msifanye muna nguvu sana. Haya ndio maneno yatakao. Kama wewe huifanya una nguvu sana, biri pambana na ndovu. Sawa? Kama wewe pua yako huifanya husikia harufu sana, biri pambana na mbwa. Nachotaka kukinena hapa ni kwamba hata hizi hisia wanyama hutushinda sisi. Wanyama wasikia harufu ambao sisi hatuzisikii. Hata mato sisi twaona kwa kala fulani, kuna kala fulani zikishuka na mwangaza fulani ama zikizidi hatuoni. Kuna wanyama huona zaidi yetu. Mwisho Allah yarhamu Sayyid Bin Ali kanena, hata kama hicho kitendo hiko cha jinsia hamumwezi kisiji. Kisiji mamuyua sio? Kijuni kitoto ule. Husemekana ule aweza kufanya kitendo hiki kwa siku mara 70. Kisiji aweza kufanya kitendo cha jimai kwa siku mara ngapi? Mara 70, ambayo ukimtia hapa kundani wewe ungia ule kisiji. Habiri wewe timiza mara 10 ama 20 kama utembei kwa magongo. Sasa akawa hutuhesabia ukiwa kadhaa. Kwa hivyo kutuambia usifanye jabari nno katika hunu ulimwengu shekhe, kuna walio majabari zaidi. Sisi leo ati twataka kupima imani na itikadi za kidini kupitia hisia zetu tano, ikiwa sisi katika ulimwengu ndio wenye hisia dhaifu kabisa katika viumbe wote walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Umeelewa vizuri sana? Yeo wewe wataka kunena ili niamini Mungu huko, nataka nimuone kwa ito langu. Ili niamini malaika huko, nataka nifanye nini? Nimdare ama nimnuse. Wewe kuna zitu kabla ya Mungu na kabla ya malaika huzioni, mbwa huziona.
Wewe kuna zitu kabla ya malaika na majini na Mungu huzisikii sauti, popo huzisikia. Wasema popo atumia sensi ya nini? Ya masikio kutembea kuliko ya mato. Mato haoni. That's why popo mtana afanye nini? Hatembei, atembea usiku. Na akitembea usiku hategemei mato yake, ategemea sauti zake. Ndio utamsikia saa zote utoele chichichichi, sauti ile huenda spidi, ikagonga, ikareflect kwenye masikio yake, ikamwambia kuna uzi hepa. Hauoni kwa mato ni yagonga sauti ya rudi. Hata hii sauti yangu mimi nikinena, ikiwa kuna kitu mbele ukuta yagonga ya rudi, lakini ikirudi sisikii mimi. Ndio ile mara nyingine sisi tuisikia tukasema ni echo, mpaka iwe na nguvu sana zile. Yeye ina spidi ya kurudi na kusikia kwa haraka, na uko kwenye kutembea, si kwamba amesimama hungoja sauti hiye, na akayua ukamfungia nyuzi. Kuna experiment amefanyiwa popo, ametiwa kwenye rumu, kumefungwa nyuzi kama neti, kisha amesutwa, amezipita bila kuzidara, kama kupita kwenye jarife namna hii, na uzi haukumdara. Kwa nini? Kwa sababu ya hakuna nafikiri mnyama ambayo sensa yake ya kusikia iko very strong kama ya nani? Ya popo. Sasa masala ya kuupima ulimwengu kwa kutumia hisia zetu tano na kuzifanya hisia tano ndiyo kipimo cha kuthibitisha kilioko na kukanusha kiso kuweko, hiki ni kiungo ambacho cha tofautisha baina ya Muislamu, na ndio niliwasomea katika sifa za kwanza za waumini katika Suratul Baqara ni nini? Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Nani? Alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini ghaib, wanaoamini wasoyaona kwa mato, wanaoamini wasoyasikia kwa masikio yao, wanaoamini wasoyanusa kwa pua zao, yani waamini mambo yaliyoko behind ya hisia, ma waraa al his, wao waamini. Na moja katika ilmu lghaib nimewaambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pili ni malaika, tatu ni majini. Hizi zote zaingia katika ilmu lghaib. Ndio ile maneno amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana biman billahi wa malaikatihi wa kutubihi. Pia ni ghaib. Wahi ni ghaib, hakuna mtu aliouona wahi. Wewe umekiona kitabu kilichoandikwa Qur'ani kimechapishwa kwenye printer. Communication iliyofanyika between mtumi na Jibrili na mazungumzo yaloendelea ya Jibrili kumwambia mtumi, wewe ni mtumi na hii ndiyo Qur'ani yatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna hata mmoja katika sisi aloyaona au alosikia au zote zaingia katika ghaibi hizo. Ni mtumi baada yake alikuja akatwambia, jamaa, mimi jana nimezungumza na Jibrili akanietea wahi huu, tukamwamini mtume. Kwa hivyo amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na. Sikilizani vizuri jamani, tumesikia, tumekubali, ni watiifu sisi, tumeinua mikono, tumesarenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Uislamu. Ya Allah, sisi tuamini we uko, sisi tuamini malaika wako, sisi tuamini majini wapo, sisi tuamini chochote unachotwambia wewe kiko.
Ndio hiyo waqalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana, tusamehe Mola wetu, kwa sababu sisi binadamu saa nyingine hupitwa pitwa na wasiwasi kwenye akili zetu, saa nyingine hujiuliza uliza kweli hawa majini wapo? Saa nyingine pia huwa twataka ile ya Nabii Allah Ibrahim, liyatmainna qalbi. Kwa hivyo kukitokea tokea mijadala mijadala, sio tunyamai kujadili ha? Tukitokea mijadala mijadala na tukawa twataka kupata uhakika kama Ibrahim alivyokuambia Mola wangu halanionesha hiyo siku ya kiyama utafufua watu namna gani. Ukamwambia Ibrahim, kwani huamini wewe? Ibrahim akakwambia naamini. Ehe, wataka nini? Liyatmainna. Kwa sababu kuamini kwa kusikia si kama kuamini kwa kuona. Kuna daraja za imani, na ndio ule mshairi wa Kiarabu anena walaysa ra'in kaman sami'a, mwenye kuona sio kama aliyosikia. Kwa hivyo Ibrahim akamwambia mimi nitakuona ya Allah. Wataka kuona atakuonesha. Sasa fanyaje? Tukua nyuni hao ndege saba, watinde, wakate kate zipande pande, watanganye tanganye, gula huyu lingie kwa ule, bawa la ule lingie kwa ule, tanganya tanganya, kisha tunda zifungu zifungu, weka kwenye majabali saba, kisha waite. Subhanallah. Bwanda kulikuwa kuna sarakasi za kila ubele kuzengea ubele mwendani wake. Wakarudi wakaungana na haukwenda hata ubele mmoja wa nyuni huyu kwa ule mwingine. Wakarudi wakaja wakatua mbele ya Nabii Allah Ibrahim, wote wako hai. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anamwambia kadhalika nuhyil mauta, hivyo ndivyo tutakavyokuwahuisha watu siku ya kufa. Sasa ukiniambia ustadhi, mimi nilizama baharini, guu langu moja lililiwa na tewa ule, guu moja lilimizwa na jozi ule, sijui guu moja ndo jamaa walilipata wakalizika. Sasa guu moja liko China, moja liko Indonesia. Shekhe, ndo ile mambo, weka kwenye majabali saba, zitazengeana zenyewe ziungane, zitazengeana zenyewe ziungane, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo ndugu zangu, kiungo muhimu cha kwanza cha Uislamu ni kuamini ghaib. Lakini sitaki mtu anambia ustadhi, wewe umeanza bahthi kwa kututisha, yani umetuwekea msingi kwamba hakuna amini tu kufunga mato. Siko hapo. Haimaanishi tuamini zitu tusizoziona au tusozipata kwa hisia zetu tano, tuamini kwa kufumba mato. Au kwamba hatufai kuuliza dalili. Ninachokitaka mimi ni hiki, ni kukataa fikra ya madiyin, hawa wenye fikra za kimaterial ambao wanena ulimwengu wote wafupishwa na zitu zinaopatikana kwa hisia zetu, zilizoko nje ya hisia zetu zitu hizo haziko. Hiyo manhaji hatukubaliani nayo. Uko ulimwengu nje ya hisia zetu. Naam, tutathibitisha vipi? Kila kitu huthibitishwa kwa namna yake. Hapa ndipo wale wanaopinga kina Hegel, wanaotoka wakavunda misingi ya kidini, wakwambia tutamwaminije vipi Mungu sisi hatumuoni? Tutamwaminije sisi vipi Mungu ambao hatuwezi kutumia methodi yoyote ya experiment katika kukithibitisha kipo? Kwa sababu wa magharibi wawa hususan wanasayansi wao wameona kuthibitisha kitu kipo ama hakipo ni methodi za nini? Za experiment. Ni twende labu tukiangalie, tukipime, tukione kwa hisia, kwa mato, kwa nini tunene kiko ama hakiko. Hapo ndipo tunapokataa sisi na wao. Hakuna mtu anashaka kwamba kuna kitu huitwa akili, awe ni Muislamu awe si Muislamu, awe aamini Mungu awe haamini Mungu. Na lau utawaona watu wawili sasa yao, mmoja una akili, mmoja mwandazimu, utanena tu jamaa na akili yake, huyu haziko, ziko nyuma kama dakika 10 ama 20 ama 30 kulingana na vile zilioko nyuma.
Tukimuuliza kuna labu yoyote walitiwa hapa ukawaona hiyo akili iko rangi gani? Ni square, triangle, ni dori akili, ni nyeusi, ni nyeupe, ni blue, ni baridi, ni ngumu, ni nyororo, huparaza ama hutea. Enda kwenye hisia zote tano, hakuna. Huwezi kucommunicate na akili kupitia hisia zote tano. Na sote twanena akili tunayo, ule hana akili. Kupitia nini twanena akili tuna? Kupitia athari za zitendo zako, athari ya zitendo zako. Ukimwona mtu hufanya mambo yasokuwa, ameilia mbele ya watu, amesimama, amevua nguo, jamaa wote ataangaliana, alhamdulillah, metuata. Sio? Sio tutanena yeye, alhamdulillah, mwenzetu ametuata ule. Ni yeye jamaa akamwambia haziko. Muliiona ikitoka akili? Sote tuamini kuna kitu huitwa uhai ama ruhu. Na tukanena huyu uko hai, na kisha kukosa ule uhai tukanena huyu ni nani sasa? Ni maiti. Uhai uko, kuna mtu amewahi kuuona rangi yake, hajmi yake? Lakini sote tuamini kabla siafa kulikuwa kuna kitu kiko, mwili ni ule ule, haukupungua kitu nilipokufa, si material. Kwa hivyo kulikuwa kuna kitu kiko, kisha kikaondoka kile kitu, ndio mimi nikaitwa maiti. Na kilipokuweko ndio mimi nimeitwa nani? Hai. Na sasa kimeondoka. Je, nietea hiyo hai ni nini? Hata Mayahudi waliwatuma Makureshi, nendani mkamuulize Mtume katika masuala magumu, wayasalunaka anir ruh. Sio? Sisi hujiita ruhu, lakini kiwa hutaki kuwa mkuu wa ruhu, wewe ita nini? Uhai. Qulir ruhu min amri rabbi. Haya mambo marefu sitaki kuingia hapa. Maanake baadhi ya watu hunena Mungu hakujibu. La, Mungu alijibu. Si jawabu la kuondosha ndiani ile. Maanake watu nena hayo mambo ya Mungu kama kunena Allahu a'lam, Mungu ayua, ndio ile kuli ruhu min amri. La, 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 la. Hapa neno amri lina undani. Jibrili pia ameitwa ruhu. Malaika siku ya Lailatul Qadri huteremka na hiyo amri. Hala isome suratu Inna anzalnahu. Inna anzalnahu fi lailatil wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri min alfi shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni min kulli amr. Taka hapo min kulli amr. Malaika huteremka siku ya Lailatul Qadri, na katika kitu kinachoteremka siku ya Lailatul Qadri ni kitu huitwa ruhu. Wengine hunena Jibrili, toba toba hakubali kwamba ni Jibrili. Sema Jibrili ni hao malaika, alikuwa hana haja hata tena. Ruhu ni kitu hicho kilichoulizwa siku hiyo, maruhu, ruhu ni nini? Kisha ruhu hiyo ikiteremka, huja ikateremka kwa amri ya Mola wako, ndio kuli ruhu min amri rabbi. Watani hapo, tusende sana, turudi kwenye mada yetu. Kwa hivyo ziliyoko si lazima tuzipate kwa hisia. Tukitoweza kujenga msingi hunu tutapata tabu. Ikiwa una lazima wewe kuamini majini wapo kwamba uliwaona, ikiwa una lazima wewe kuamini malaika wapo ni kwa uliwaona, au wawadara au wawasikia harufu ama sauti, tutapata tabu kukubaliana, kwa sababu huu si ulimwengu wa shahada, huu ni ulimwengu wa ghaib. Na nimekuonesha kwamba hata wasokuwa Waislamu waamini ulimwengu wa ghaib na wana ndia zao za kuthibitisha. Sasa ndugu zangu, dalili ya kwanza ya kuthibitisha majini wapo kwa mtu ambaye uko ndani ya boma, kwa mtu ambaye uko ndani ya boma. Wajua kuna zitu ziwili tunataka tujue. Kuna wakati wataka kumthibitishia mtu kitu ashakuwa Muislamu, ashaamini Uislamu, ashaamini Mungu, ashaamini Mtumi, manhaji ni mbali. Utamwambia qala Allahu Ta'ala, utamwambia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Lakini wakati ukipambana na mtu yeye hayaamini Mungu, si Muislamu, akwambia mimi siamini dini, nataka unithibitishie majini wapo. Hapo qala Allahu Ta'ala, ukimwambia atakwambia mimi siamini kamwe Qur'ani yenu. Hapo qala Rasulullah, ukimwambia atakwambia mimi siamini kamwe kama ni mtume. Sasa dalili mando ninayoitoa mimi hapa ni dalili ya watu walioko ndani ya boma. Qur'ani ndugu zangu, nimewatajia juzi, imewazungumza majini, imezungumza ibilisi, imezungumza shetani. Tulifanya hesabu pamoja tukapata 130 na ngapi? 130 na kitu. Nafikiri hata neno swala ukilizunguka katika Qur'ani laweza lisifike idadi hii, au neno saumu. Qur'ani imewazungumza. Qur'ani imeteremsha sura kamili huamkuliwa Suratul Jinn. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Kisha ikawaeleza, nimeifasiri sura mwaka juzi, ziko CD zake. Na pia mada ya majini ukiitaka kwa urefu, leo huku niko kwenye ibilisi zaidi. Kule nilizungumza mambo ya majini, mambo ya kurogwa, mambo ya hirizi, mambo ya matalasimu, mingi nimeyazungumza kule kwenye Suratul Jinn. Sikumbuki ni lecture 38 ama ni 40, sura kamili iko Suratul Jinn nilifasiri. Pia Mungu amezungumza, napenda muziweke akiba zitu hizi, tutakuya katika Suratul Jinn wakijizungumza wenyewe kwamba katika sisi kulikuwa kuna Waislamu na katika sisi kuna nani? Makafiri. Katika sisi kuna watakao kuingia peponi na katika sisi kuna watakao kuingia motoni. Hii ni nukta muhimu sana. Pili, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amezungumza kwamba hunu Uislamu tuloetewa na hii sheria iloetwa ya kuswali, kufunga na nini, hii si yetu peke yake, majini pia wamo. Mwenyezi Mungu alipotuambia wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, malaika wakutajwa pale. Kwa hivyo lengo la binadamu kuumbwa katika hii dunia alikuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, na lengo la majini kuumbwa pia ni kufanya nini? Ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia katika Qur'ani imetuambia kwamba wao wawajibika kuwafuata mitumi kama sisi tunavyowajibika. Mfano katika Suratul An'am 130 Mwenyezi Mungu anena ya ma'sharal jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yundhirunakum liqa'a yaumikum. Siku ya kiyama wataambiwa, enyi ma'sharal jinni, hawakuwailia mitumi wenu, mitumi wetu? Yani wako kwenye hisabu hao, wahesabiwa. Na katika suala watakalo kuhesabiwa nalo ni kwamba je, waliwakubali mitumi ama hawakukubali? Katika Qur'ani Suratul Arafi Mwenyezi Mungu atuambia katika wao kuna watakao kuingia motoni na katika wao kuna watakao kuingia peponi. Aya 38 Arafi, qala, atanena Mwenyezi Mungu, udkhulu, ingiani, fi umamin qad khalat min qablikum, kuanzia ule umma ulotangulia kabla yenu, minal jinni wal insi, katika majini na binadamu. Udkhulu wapi? Finnari, ingiani motoni. Sasa aya zote hizi na mfano wa hizi zatuthibitishia sisi kama Waislamu tunayoiamini Qur'ani kwamba ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu, kwamba kuna kiumbe aitwa jini na huyu ni kiumbe uko na aabudu na ana sharia afuata, na kuna wema katika wao na kuna waovu katika wao, na kuna na watahesabiwa siku ya Kiyama, na kuna watakao kuingia peponi na kuna watakao kuingia motoni. Haya ni masala tuyapata kwenye Qur'ani. Hadithi zasemaje?
Na maulamai wa Kiislamu ijmai yasemaje? Insha Allahu taala haya yatakuwa ni mazungumzo yetu ya kesho. Wakati umetumalizikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.